Pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: alhajju ashhurun ma'lumat. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumzia Arafa. Ni ipi Arafa inayojulikanwa na ni ipi Arafa inayotakikana? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile funga ya Arafa, funga ya Arafa, Mtume anasema ahtasibu ala Allahi, mimi nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu, anisamehe madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka utakaokuja. Mtume akasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunatakiwa kuelewa kuwa funga ya Arafa ni pale mahujaji wanapokuwa katika viwanja vya Arafa. Mahujaji wakifika katika siku hiyo, katika eneo hilo la Arafa, sisi kama Waislamu ambao hatukwenda kufanya ibada ya hija, inatakiwa tufunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema funga ya siku ya Arafa. Wanawachuoni wanaeleza kuwa si lazima Arafa iwe ni mwezi 9. Arafa inahusiana au funga ya Arafa inahusiana na kisimamo. Pale watu wakisimama, na sisi tunatakiwa kuifunga siku hiyo ya Arafa. Na katika hadithi ambayo wameipokea al-Imamu al-Baihaqi katika Sunani al-Kubra, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fiturukum yawman tuftiruna, Eidul Fitri ni ile siku ambayo nyinyi mnafungua, wa Arafa yawman taarifuna, na siku ya Arafa ni ile ambayo mnasimama katika viwanja vya Arafa. Basi hiyo ndiyo Arafa. Wala usije ukajua kuwa Arafa lazima iwe ni tarehe 9. Wanawachuoni wanasema inawezekana wale mahujaji wakasimama siku isiyokuwa ya mwezi 9, ikawa mwezi 10 au mwezi 8. Wewe kama unataka kufunga, basi funga ile siku ambayo watakayosimama wale mahujaji katika viwanja vya Arafa. Hapa ndugu zangu Waislamu, Tunatakiwa kutambua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwa funga ya Arafa unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka utakaokuja. Lakini funga hiyo ili upate fadhila hizi lazima uweze kuidiriki kile kisimamo, ile siku ambayo watasimama wale mahujaji. Kwa hiyo si lazima iwe ni tarehe 9. Na ndio maana wanachuoni wanaeleza kuwa hata katika mwezi ikifika misimu kama hii ya mwezi wa Dhulhijja, lazima tukubali kuifuata Saudia katika miezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna ibada zinafanyika pale. Ukiwa na mwezi wako katika mji wako, hii siku inaweza ikakupita na hizi fadhila zitakupita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Arafa ni ile siku wanayosimama mahujaji, wala hailazimu kwamba iwe ni tarehe 9. Pia mwanachuoni Ibn Hibban na Ibn Khuzaima na Abu Ya'la na al-Imam al-Baihaqi, hadithi ya Jabir ambayo ni marufuan, ni hadithi ya Mtume moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min yawmin afdalu inda Allahi min yaumi Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna siku, ma min yawmin, hakuna siku, afdalu inda Allahi, siku hiyo ni bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min yaumi Arafa, kuliko siku hii ya Arafa. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza au anatoa habari hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yanzilu Allahu ila samai dunya, kwa sababu Allah anateremka katika mbingu ya dunia. Siyo jambo lake, Allah anateremka katika mbingu ya dunia ile siku ya Arafa. Fayaqulu, kisha Allah anasema kuwaambia malaika, undhuru ila ibadi, hebu waangalieni waja wangu, jauni sha'than, wamenijia wakiwa wana mavumbi, nywele timutimu kwa ajili yangu. Allah anawaambia malaika, waangalieni hawa waja, angalieni hali zao namna walivyo. Yarjuna rahmati, wanachokitaraji ni rehma zangu. Walam yarau iqabi, lakini bado hawajaiona adhabu yangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falam yura yawman aktharu itqan minan nari min yaumi Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna siku ambayo Allah anawaacha watu na moto kuliko siku ya Arafa. Kwa maana siku ya Arafa ni ile wanayosimama mahujaji. Allah anateremka, anawaambia malaika, waangalieni waja wangu hawa, wamenijia, hawajaniona, wanataraji rehma zangu. Allah anawasamehe watu kutokana na moto. Siku hiyo ni siku ya Arafa. Na Mtume anasema siyamu yaumi Arafa, ile funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, mimi ninataraji kwa Allah nisamehe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, funga ya Arafa ni ile siku ambayo wanasimama mahujaji. Amepokea Al-Imamu Ahmad katika musnadi yake juzu ya 6 ukurasa 126, mmoja katika matabi'i anasema, ambaye anaitwa Ata al-Khurasani, anasema Abdurrahmani ibn Abi Bakari dakhala ala Aishata yauma Arafa. Abdurrahman aliingia katika hema la Bibi Aisha ile siku ya Arafa, wa hiya swaima, Bibi Aisha alikuwa amefunga, walmau yurashu alaiha, na ikawa Bibi Aisha kwa namna alivyochoka ikawa anamwagiwa mwagiwa maji kwa ajili ya kuondosha joto. Faqala laha Abdurrahman, Abdurrahman ambaye ni ndugu yake Bibi Aisha akamwambia Bibi Aisha, aftiri, leo fungua. Ilikuwa katika uwanja wa Arafa. Bibi Aisha alikuwa katika viwanja vya Arafa, anaambiwa na ndugu yake fungua. Bibi Aisha akasema, sami'tu Rasulallahi, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema, inna sawma yaumi Arafa yukaffiru al'ama alladhi qabla. Bibi Aisha akamwambia ndugu yake Abdurrahman, akamwambia siwezi kufungua leo kwa sababu Mtume amesema funga ya siku ya Arafa Allah anafuta madhambi yaliyopita. Leo niko Arafa kisha nimefunga, nifungue? Haiwezekani. Kwa hiyo Bibi Aisha pia ameelewa kuwa siku ya Arafa ni ile siku anayosimama mahujaji, sio mwezi 9. Si lazima iwe mwezi 9. Ndugu zangu katika imani, Alimamu al-Bukhari kwenye sahihi yake ameweka mlango babu saumi yaumi Arafa, mlango unaoeleza kufunga siku ya Arafa, sio siku ya tarehe 9. Alimamu Nawawi kwenye Minhaji anasema babu istihbabi siyami thalathata ayyam min kulli shahrin wa saumi yaumi Arafa. Alimamu Nawawi kwenye Minhaji ameweka kichwa cha habari akasema ni sunna kufunga siku 3 kila mwezi, wa saumi yaumi Arafa, na kufunga siku ya Arafa, sio lazima iwe tarehe 9, asema siku ya Arafa. Kwa hiyo funga ya Arafa itafungwa kutokana na mahujaji wakisimama katika eneo hilo. Ndugu zangu Waislamu, hakika siku ya Arafa ni siku ambayo ina ujira mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu asiikose siku hiyo. Huna sababu ya kuikosa siku hiyo. Acha habari ya kusema mimi bwana nina mwezi wangu, kwa sababu wanawachuoni licha ya kuwa wamehtilafiana kuhusu masala ya mwezi, lakini wanasema si jambo zuri kwamba watu wa mji mmoja wakati wao ni mmoja, kisha wakawa kila mmoja afungua na siku yake. Leo hoja kubwa, mtu atakwambia kuna watu kwao ni usiku, tabaan tuwaache hao ambao kwao ni usiku. Je, wewe ambaye ni mtu wa Tanga, je, Tanga nayo ni usiku? Je, Saudia kule wakisimama huku ni usiku? Aliyeruhusiwa kwa udhuru hawezi kufanana na mtu ambaye hajapewa udhuru. Huwezi ukasema mimi nitakuwa na swali rakaa mbili tu siku hizi kwa sababu msafiri naye anaswali rakaa mbili. Msafiri yuko na udhuru wake, wewe huna udhuru, rakaa nne zinakuhusu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu waelewe kuna masala mengine wala hayahitaji kuminyana sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi.
Leo simu watu wanazo, leo watu ma TV wanayo. Je, yanawasaidia kwenye nini? Kama hayakusaidii kuona watu wakifanya ibada, basi haina msaada kwako. Leo Allah amewajalia simu, unaweza kuona habari yoyote uitakayo, lakini hutaki. Wewe unataka uishi miaka ya nyuma. Na wanawachuoni wanasema majaza liudhrin batwala bizawalihi, kile ambacho kitaruhusiwa kwa udhuru, basi udhuru ukiondoka na kitu hicho hakiruhusiwi tena. Na mwanachuoni Abdullahi ibn Jibrin aliulizwa kwamba kuna watu tunatofautiana nao masaa, masafa na nini, akasema afunga ni ile ile, sisi tukimaliza magharibi kufunga kwao inaingia asubuhi, kwa hiyo kwao watatakiwa kufunga Arafa yao. Lakini mtu asije na maneno akasema kila watu wawe na eneo lao. Ukisoma katika kitabu Kifayatul Akhyar ambacho ni moja katika vitabu katika fiqhu ya alimamu Shafi'i cha mwanachuoni Taqiyuddin, anasema wa waqtul wuqufi min zawali shamsi yauma Arafa ila tulu'i lfajri. Kuna khilafu kwa wanachuoni kuhusu kwamba je, Arafa yaanza wakati gani? Katika fiqh ya alimamu Shafi'i, kisimamo cha Arafa kinaanza baada ya kupinduka kwa jua, na wakati huu wa Arafa unakwenda mpaka alfajiri. Mfano kama sasa tujalie leo ndio Arafa, kwa hiyo Arafa itaanza wakati huu, itakwenda mpaka alfajiri. Kwa hiyo hata wale ambao kwao ni usiku, siku hii kisimamo hiki watakidiriki. Kwa hiyo hakuna hoja katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanaeleza maneno kwamba wanawachuoni wenyewe wa Saudia hawataki, wanaeleza kwamba kila watu wawe na miezi yao. Haya maneno si ya kweli. Lajnatu Daima ni kamati ambayo inategemewa, na lajna hii ilikuwa inaongozwa na Sheikh Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, lakini kwa sasa inaongozwa na Sheikh Saleh Al-Fauzani. Wakaulizwa kuhusu siku ya Arafa, wakasema yaumu Arafa huwa al-yaumu alladhi yaqifu fihi an-nasu bi'Arafa, siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu wanasimama Arafa. Fa idha aradta an tasuma, unapotaka kufunga, fa innaka tasumu hadha al-yawma, basi funga siku hii ambayo watasimama mahujaji. Usisubiri kwamba mimi nina mwezi 9 wangu. Wewe ukijua leo ni siku ya Arafa, basi funga ili uweze kupata ule ujira aliyoutaja Rasulullah aliposema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wallati ba'da. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anajua kwamba kesho ni siku ya Arafa, basi tujitahidi kufunga.
Wala usiseme kuna watu sijui kwao tunatofautiana nao nyakati. Sisi ambao tuko Tanga tunatofautiana na watu wa Kigoma katika muda, tunapishana, lakini huku tukiswali Idi na wao wataswali Idi. Kwa hiyo hakuna mazingatio katika masala kama hayo. Maadamu ushajua kwamba leo ni siku ya Arafa, basi funga ili ujira upate mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi.